Asalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualika kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV TZ, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X hapo zamani Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika Samia TEHAMA itumike shuleni, asema ndio mustakabali wa elimu nchini duniani. Serikali yatumia bilioni 108 shule 26 za sayansi mikoa 4843. Ripoti habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majali watu wa sababu 10 kuvutia uwekezaji Marekani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Hukumu ya washtakiwa binti Oyombo Jumatatu. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Daktari ahadharisha ongezeko la tatizo la afya akili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Marekani ikopesha CRDB bilioni 873 kusaidia biashara ndogo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Tulia asema nafasi ya ubunge Mbeya imejaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uchunguzi waliochomwa moto msituni Tanga waanza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Maandalizi uchaguzi mitaa ya pamba moto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni masharti watumishi wanandoa kuungana. Serikali yatangaza utaratibu na sifa kupata uhamisho kuungana na wenza. Simbachawene afunguka kasi ya kuomba yashtua. Vyama vya wafanyakazi vyapongeza na kutoa angalizo. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nukuu hapa ya George Simbachawene, waziri wa utumishi na utawala bora, ikisema tumesema tunataka wajaze halafu tuone ikoje. Sasa wale watakaojaza uongo kwa kweli tutawashtaki katika utumishi wa umma. Ukidanganya kwa tangazo kama la katibu mkuu utumishi, ana uwezo wa kukufukuza kazi. Wasithubutu kuleta utani halafu baadaye wakasema tulifikiri hatutachukuliwa hatua, watafukuzwa kazi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika fuso la ua 12 Mbeya wakienda mnadani. Jinamizi la ajali zinazokatisha maisha ya watu limeendelea kuweka kambi mkoani Mbeya. Katika kipindi cha miezi miwili, ajali nyingi zimeua. Jana watu 12 wamefariki na wengine 23 habari kujeruhiwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dhamana ya Boniai yatibua mambo Chadema, habari katika ukurasa wa 5. Mkuu wa gereza Ukonga asomewa maelezo Kisutu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kwa Ruto Gachagua kuna waka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi pia limeandika Samia alivyowapa mbinu wanafunzi, habari katika ukurasa wa 3. Maajabu la jiwe la Kipigipondo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe ya Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia sitaki ujauzito shuleni. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika mwanakijiji apigwa risasi na askari, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lissu asimama kortini kama wakili baada ya miaka 7, atoa angalizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe limeandika wananchi wamjengea nyumba mganga RC na timu yake washtuka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Asilimia 28 ya wanawake wamefanyiwa ukatili wa kingono utotoni nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mtoto wa miaka 5 aweka rekodi kupanda Kilimanjaro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Aweka rekodi kupanda mlima Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika CRDB yamiminiwa mabilioni kukopesha biashara ndogo, habari katika ukurasa wa 5.
Othman akosoa vikali kauli za uongozi Zanzibar hautabadilishwa kwa kura. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti hili katika mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Othman Masoud Othman amesema wanaosema mabadiliko ya utawala hayawezi kubadilika Zanzibar kwa karatasi ya kura wanakwenda kinyume na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe ya michezo limeandika shabiki aliyembagua Vinicius afungwa jela, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Fadlu tungewachapa nyingi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo, Rais Samia apigilia msumari nishati safi, afurahishwa na matumizi hayo katika shule ya sekondari ya wasichana. Dr. Samia Suluhu Hassan asisitiza ndiyo mradi wake aliobeba, asisitiza taasisi elimu zenye watu zaidi ya 100 zitumie nishati safi, asema wanawake Afrika wanapata maradhi kupitia kuni. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Abdullah ataka Watanzania kudumisha amani, utulivu. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Majaliwa ataja sababu 10 kuvutia wa Marekani nchini. Habari katika ukurasa wa pili. Mkurugenzi TAKUKURU atoa ahadi kimataifa kudhibiti rushwa. Habari katika ukurasa wa 7. Ajali ya ua 12 ya jeruhi 23 Mbeya. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uchumi utaendelea kuimarika tutuba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Siri yabainika kasi ongezeko magonjwa ya moyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika vyama vibanwe kisheria kuwezesha wanawake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Watatu wanaswa wakituhumiwa kumuua baba yao kugombea mali. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili likiandika polisi mkoani Singida inawashikilia wakulima watatu wakazi wa kata ya Ndago wilaya ya Iramba mkoani humo kwa tuhuma za mauaji ya baba yao wakigombea mali. Gazeti limeandika shirika la fedha Marekani kuipiga tafu benki ya CRDB. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru katika ukurasa wake mbele limepambwa na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akimjulia hali kijana mwenye mahitaji maalum Notbag Kalinga mwenye umri wa miaka 14 baada ya kuzindua shule ya sekondari wasichana Samia Suluhu Hassan Migeregere kata ya Ruinga wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma jana. Kulia ni waziri wa afya Jenista Mhagama. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na wazi lenye habari iliyopewa kipaumbele. Tusichoke kuwafundisha maadili mema vijana, Dr. Mwinyi. Habari katika ukurasa wa 3. Spika agawa mitungi ya gesi kwa wawakilishi. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Rais Samia wenye sifa gombeeni serikali za mitaa. Habari katika ukurasa wa 2. Kikosi cha polisi utalii chapatiwa pikipiki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Zeko Novavis mbioni kumaliza uwasha zima ya umeme. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika rais wa Palestina alaani mauaji ya Gaza. Habari katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa anadi sababu 10 uwekezaji nchini, ni katika jopo la wafanyabiashara mahiri Marekani. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pinda atoa neno uchaguzi serikali za mitaa. Habari katika ukurasa wa 2. Walimu Geita watakiwa kuongeza juhudi za ufaulu. Habari katika ukurasa wa 5. Kamishna Dorie ateta na madiwani viongozi wa mila Ngorongoro. Habari katika ukurasa wa 2. ZRA yazitaka hoteli kuunganishwa na VFMS. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kikubwa, pumzi Ulaya, mambo ni moto. Spurs imefunga mabao mawili plus katika mechi 4 kati ya 5 za mwisho dhidi ya Man United. Gazeti hili katika ukurasa wa mbele limeandika mechi mbalimbali ambazo zitachezwa weekend hii ni Newcastle United dhidi ya Manchester City, mchezo unapigwa saa 8 kamili, saa 8:30 mchana. Arsenal dhidi ya Leicester, mchezo unapigwa saa 11 jioni. Bayern Munich dhidi ya Bayer Leverkusen, mchezo unapigwa saa 1:30 usiku.
Wolves dhidi ya Liverpool, mchezo utapigwa saa 1:30 usiku. Lakini pia gazeti hili Jumapili limeandika ni Manchester United dhidi ya Tottenham, mchezo utapigwa saa 12:30 jioni. Atletico Madrid na Real Madrid, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Dodoma dhidi ya Simba ligi kuu bara ni Jamhuri saa 12 kamili jioni. Yanga dhidi ya KMC ligi kuu bara Azam Complex Chamazi saa 3 kamili usiku. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Ateba kombe lipo, Kamara apanga ukuta wa chuma, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Exclusive, mkali wa danadana anavyoteseka da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 12. Dube Mzize wapewa kitu, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu bara leo Jumamosi ni Ken Gold dhidi ya Tabora, mchezo unapigwa Jumamosi saa 8 kamili mchana Sokoine Mbeya. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika uimara Simba wa mkosha Fadlu, habari katika kurasa za ndani. Fountain Gate waishusha Singida Black Stars kileleni, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Okrah aikalia kooni Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika mchezaji Augustine Okrah ameshinda kesi ya madai dhidi ya Yanga katika shirikisho la soka duniani FIFA. Yanga ilimsajili winga huyo wa zamani wa Simba wakati wa dirisha dogo la msimu uliopita akitokea Bechem ya Ghana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari picha ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya cricket ya wanaume wakishangilia baada ya kutoa ubingwa wa michuano ya Afrika ya kufuzu kombe la dunia kwa kutandika Malawi mabao 19 katika fainali iliyochezwa uwanja wa Gymkhana Dar es Salaam jana. Gazeti hili limeandika uchekeshaji unakuja kuliko muziki, habari katika ukurasa wa 21. Shabiki Maloka afungiwa kwa ubaguzi, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia tunalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Fadlu tungewa chapa nyingi, kocha huyu wa Simba afunguka, uchovu umepunguza idadi ya mabao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Yanga yaiandalia mauaji KMCFC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Sosha afunguka ataka kurudi United, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.